Yes bana, sisi tunaendelea kuzungumza michezo. Hii ni VOT Media, tumechangamka mara zote na wakati huu pia na kupenyezea taarifa ambazo zinaendelea kujiri kunako medani za kimichezo. Dirisha la usajili hapa nyumbani Tanzania rasmi limefunguliwa siku ya hivi leo tarehe 1 ama tarehe 1 ya mwezi wa 7 mwaka 2023, na taarifa kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba kutoka Lunyas pale mitaa ya Msimbazi ndani ya kikosi cha Simba wakali wa nyeupe na nyekundu, mnyama Simba Lunyas unaweza kaita hivyo, ambao wenyewe pia mara baada ya watu wengi kuhoji kuhusiana na zile thank you, inakuwaje bana, thank you imetoka ya Jonas Gerard Mkude, imetoka thank you tayari ya watu kama kina Nelson Oko, alafu hii thank you mbona haitoki? Simba amesema bana, wao ngoja watoe thank you, na thank you ni kwa Ahmed Ismael Sawadogo. Klabu ya Simba rasmi siku ya hivi leo wamempa asante kwa kuweza kushiriki nao. Ni mara baada ya kufeli kwenye kikosi cha Simba, alikuja lakini alishindwa kushawishi kuingia kwenye kikosi cha Simba. Ismael Sawadogo huyu ni mchezaji ambaye ana miaka 27, akizaliwa Februari 28 mwaka 1996. Ni raia wa Burkina Faso. Namzungumzia kiungo mkabaji ambaye amekipiga ndani ya kikosi cha mnyama Simba. Anaweza kucheza kama kiungo mkabaji, lakini pia anaweza kucheza kama beki wa kati namba 4 ama pengine namba 5. Sasa Ismael Sawadogo, watu wengi walikuwa wanahoji kwamba inakuwaje Ismael Sawadogo bado yupo tu, inakuwaje Ismael Sawadogo na vitu vingine kama hivyo, inakuwa vipi, kwa nini asiondoke, inakuwaje panga la Simba linakata huku tu ama halina makali? Masuala yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na Ismael Sawadogo, lakini Simba kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya hivi leo wamesema asante kwa maana ya thank you, Ismael Sawadogo akitoa asante akisema kwamba uongozi wa klabu umefikia makubaliano ya pande mbili ya kuachana na kiungo mkabaji Ismael Sawadogo. Hii ni taarifa ambayo kimsingi imetoka siku ya hivi leo. Na kitu ambacho kilikuwa kinaleta sintofahamu na mzozo, kushindikana pia kwa Ismael Sawadogo kumalizana na kikosi cha Simba ilikuwa ni ishu kubwa pia ya malipo. Yeye mwenyewe pia akawa anahitaji kiasi kikubwa cha fedha ili kuweza kuvunja mkataba wake. Wakati huo pia Simba wanakuwa kama hawawezi kutoa kile kiasi kikubwa cha fedha ili kuvunja mkataba wa Ismael Sawadogo. Sasa Simba amefanikiwa katika hili. Mazungumzo ya pande zote mbili yamemuondosha Ismael Sawadogo ndani ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Amepita vilabu vingi sana, na moja kati ya klabu ambayo alikuwa anacheza mpaka 2021 ilikuwa ni Difaa El Jadida ya Morocco. Changamoto pia ni kwamba alikuwa nje ya uwanja kwa muda, kwa hiyo alikosa ile match fitness, kitu ambacho kilionekana kwenye mechi za Simba, akuonyesha kile ambacho watu wengi walikuwa wanategemea. Pia nyota huyu amewahi kucheza ENPPI ya pale nchini Misri, ilikuwa kipindi cha mwaka 2020. Lakini sifa ambayo alikuwa nayo Ismael Sawadogo ambayo sio sifa ya kujivunia ni kwamba amekaa mwaka mmoja mmoja tu kwenye vilabu ambavyo amepita, si ndivyo? Alipita 2017 alicheza Almabar Club, ndo alichezea mwaka 2017 msimu ule 17 18. Naizungumzia klabu hii ambayo mwisho wa siku alishindwa kuweza kuonyesha kukaa kwenye klabu hiyo kwa muda mrefu. Baadaye kiungo huyu raia wa Burkina Faso akaondoka akaenda kucheza timu nyingine tena, si ndivyo? Alicheza Salitas, pia amecheza US Ouagadougou, kacheza pia Al Arab Sports Club, lakini pia NP Difaa El Jadida. Huko amekaa kwa mwaka mmoja mmoja tu, alishindwa kumudu kucheza kwa muda mrefu zaidi. Baadaye amekuja Simba, naye hajamaliza hata mwaka. Simba amesema thank you Ismael Sawadogo. Ahmed Ismael Sawadogo amechana rasmi na kikosi cha Simba. Anaitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Asante, enjoy, uwe na siku njema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.